Kwanza kuna hii interview imefanyika hapa katika kuna chombo kimoja cha habari kimemhoji Nelson OKWA amezungumza mengi ikiwemo kwamba ndani ya kikosi cha Simba kuna viongozi ndio wanakuja na kikosi kamili, sio kocha, na pengine akasema kwamba mkataba wake na Simba ulivunjwa na baadhi kuna stahiki zake hazijaweza kulipwa. Maneno ambayo anazungumza mchezaji kama huyu ambaye tayari klabu imetoa thank you kule, kwa maana kuachana naye, bado anaonekana na malalamiko huku. Ni taswira gani inakuja katika soka la Tanzania, na unaona wapi Simba na mchezaji huyu unaweza kufika hapa? Kuna picha ambayo inakuja huko mbeleni, tuone mambo ya kasi FIFA yatahusika sana kwa
Kwanza nimeisikiliza ile interview na nimeitazama pia yote. Kama aliyozungumza mule ndani, kama ana ukweli wowote, kama ana ukweli, basi nadhani bado kuna shida kwenye mpira wetu. Kwa mfano, tukianza na swala zima la viongozi ndio wanapanga kikosi na si kocha. Huwa linazungumzwa mara kadhaa kadhaa na watu humu ndani, lakini huwa tulitilii maanani. Lakini kama bado hivi vinaendelea, nadhani kuna safari ndefu sana, kwa sababu kocha umemwajiri ili akutengenezee timu, akupangie kikosi. Wewe unachohitaji ni matokeo tu, ndio utaenda kumquestion mwisho wa siku kwamba yo tulikupa kila kitu lakini haujatupa matokeo, imekuwaje? Lakini ukisema kwamba viongozi wanakwenda tunataka tupangie huyu, tupangie huyu, huyu kwa nini hajacheza, huyu kwa nini hajacheza, wanakuwa wanaingilia taaluma ya mtu mwingine, na pengine labda ndio sababu ya baadhi ya makocha ambao wanakuja Tanzania wanakuwa na CV kubwa sana, wanakuwa ni makocha wazuri sana, lakini mwisho wa siku wanashindwa kwa sababu labda ya vitu kama hivyo, kwamba kiongozi ndio anakuwa na majina ya kikosi kwamba huyu na huyu lazima wacheze, wakati kuna watu wanaonyesha kitu kizuri kwenye uwanja wa mazoezi zaidi hata hao ambao labda majina kapeleka viongozi. Lakini pili, ukitazama kwenye hili swala la kusema kwamba kiongozi ndo anapanga majina, nadhani kwa upande wa pili tukiliangalia kama halina ukweli hivi, kwa sababu OKWA bana ametoka Simba kaenda kwa mkopo EF, si ndio? Lakini kwa mambo yalikuwa ni yale yale pia. Alikuwa acheze kwenye kikosi cha kwanza, si ndio? Akawa anasugua tu benchi, anaingia mara moja moja sana. Kwa hiyo kama anakisema viongozi wa Simba walikuwa wanapanga kikosi, unaweza kuwa sio na ukweli, lakini pia ukawa na ukweli ndani yake, kwa sababu EF alishindwa. Lakini kama kwenye upande wa ukweli kwamba haya mambo yamekuwa yakizungumzwa mara kwa mara, si leo, na yeye sio mtu wa kwanza kusema hivyo.
Sio mara ya kwanza.
Yes, sasa kwenye hivi vilabu vikubwa Tanzania, Simba na Yanga, inasemekana kuwa kuna vitu kama hivyo kwamba viongozi ndio wanapanga vikosi na si makocha. Lakini pia tukitazama kwenye jambo la pili ambalo OKWA amelizungumzia, kutopewa stahiki zake mpaka sasa, si ndio? Anasema hajapewa stahiki zake mpaka sasa hivi. Huenda tukarudia tena yale yale mambo ya kwenda CAS na FIFA, kwa sababu ingawa yeye amesema kwamba wasipompa sawa, wakimpa sawa, lakini hii bado ina shida kidogo. Yani unajua wageni wanapokuja hatuwakarimu kihivyo, labda tunaondoka kwa hizo sifa mbaya amekaa nazo rohoni, usitegemea atapeperusha bendera ya timu iliyotoka vizuri. Yani kwamba akienda anapopularize labda Simba, yo Simba timu nzuri, lazima atakuwa na kinyongo. Ni binadamu, tunamuelewa kwa namna ya binadamu. So kulalamikia kama vile, na ukimwangalia mwenyewe unamuona sura yake inazungumza kitu kwamba kaumizwa na kile kitu ambacho kimefanyika, kwa sababu amesema kwamba hata kipindi anapelekwa IF tayari mkataba wake ulikuwa ushavunjwa. Yani Simba amevunja mkataba bila yeye kumwambia, wakampeleka, wasema ampeleka IF kwa mkopo, lakini kwa tayari ushavunja jina lake, walikuwa wameshatoa jina lake kule TFF. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye mwenyewe anasema vinamuumiza, lakini alikuwa hana namna, alikuwa anabidi aende tu EF kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamalizia season. Lakini pia amesema kwamba kwa sasa anachokiangalia ni yeye mwenyewe binafsi na hahitaji tena kucheza Tanzania. Sasa hiyo kauli ya kusema kwamba hahitaji tena kucheza Tanzania ina kitu, ukitazama ina kitu inazungumza. Hiyo kuna vitu hajafanywa vizuri, hajafanywa fair.
Hizi kauli za kupanga kikosi, uongozi kuingilia vikosi imekuwa kama ni image fulani hivi ambayo Afrika imetawala sana. Kwa mfano kocha Pitso Mosimane katika klabu ya Al Ahly, tulikuwa hivi vitu vilikuwa vikitajwa sana kwamba kuna viongozi bwana wanataka wachezaji wao fulani wapangwe na nini na nini na nini. Hii labda unaiona wapi? Lakini tukiangalia hizo timu ambazo zinatajwa pia hata kwenye mafanikio pia tunaziona zinafanya vizuri sana. Kwa mfano sasa hivi tumeona klabu kwa mfano klabu ya PSG ya nchini Ufaransa inafanya usajili, wanasajili wachezaji lakini pia hawana kocha mpaka sasa hivi. National Ahly nimekutajia sasa hivi kama hivyo, Wamisri hao, Majianti ni mabingwa wa Afrika, wana kombe pia. Hizo stori zipo sana. Simba na Yanga ambao tunawaimba kwamba wana makosa haya pia ndio hao wanaibuka machampioni, wanakuwa ni mabingwa pia.
Pengine hii labda viongozi kuingilia ndio inafanya vilabu labda viendelee kwamba tamaduni yetu ni hii hapa, kwa mchezaji wa aina hii ndo anaweza kuwa nanili, kwa sababu makocha anakuja labda wengine hawafahamu labda soka letu na nini. Unaiona labda kwa jicho ama jingine kwamba na yenyewe pia ina faida kwa upande mwingine ama mmoja.
Mimi sioni kama ina faida kwa sababu ukiwazungumzia Simba na Yanga ni machampioni kwa ligi ya ndani tu, si ndio? Napokuja soka la Afrika wamekwama.
Young Africans ni wana finali wa Confederation Cup.
Kuwa na fainali sio sifa kubwa. Yaani cha muhimu mwisho wa siku sisi tutauliza ubingwa, si ndio? Kwa sababu fainali unapewa tu medali ambayo ni ya kawaida.
Mosimane ametolewa National Ahly, lakini pia wameibuka kwa mabingwa wa CAF na kuna wachezaji ambao alikuwa akiwahitaji, kwa mfano kama Miquissone alimhitaji pale akana mpanga, lakini uongozi ulikuwa unalalamika sana, ametoka na still bado timu imeibuka kwa mabingwa.
Kwa vitu ambavyo unavisikia kwamba viongozi wanataka wachezaji kwamba wa fulani waanze. Nikupe mfano. Kwa Yanga tumesema ni mabingwa kwa Tanzania, si ndio? Lakini kwa upande wa Al Ahly mwisho wa siku wanaishia tu Afrika. Kishaenda kwenye World Cup kule hakuna kitu. So ni vitu vinakuonyesha dhahiri shahiri kwamba kuna baadhi ya vitu unafeli sababu ya vitu fulani. Pengine labda asingekuwa wanafanya hivyo vitu wanawapa nafasi makocha wao, wangekuwa wanafanya vizuri zaidi. Yeah.
Unaangalia katika image ya ukubwa zaidi.
Yeah, ukubwa zaidi, tusiangalie tu pale pale.